Imekuja tume ya mawaziri kufuatilia migogoro. Bahati mbaya sana wanawapeleka kwenye maeneo ambayo migogoro sio migogoro ile ambayo wanajua kabisa wana madhambi, hawawapeleki. Lakini bahati nzuri kwenye wilaya hii wamekwenda hapa Milala. Lakini la pili, waheshimu maamuzi za mahakama. Tunaona tatizo kubwa liko hapo tu. Maamuzi ya mahakama zinapotolewa, viongozi wetu waheshimu, wasizalishe tena migogoro. Ndio inapelekea migogoro yote kuwepo. Na hii ambayo tumetoka kuisikia kutoka kwa ndugu yetu wa mgogoro wa Kabage, ambao na sisi taarifa tunazo hapa. Mahakama zimeshatoa amri lakini utekelezaji hakuna.
Kwa jina naitwa Ramadhani Kasonso, ni mkazi wa wilaya Tanganyika, Mpanda, Katavi.
Rudi akasema kwamba mimi hiki kiwanja siwezi kukinunua tena, ili hadi nimeapia kila kitu tumekabidhiana na mali ni ya kwake. Anaenda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa anamtumia RPC, njoo kamata huyu, weka ndani siku 7 bila dhamana. Nikawauliza, nyinyi kifungu gani mnachokitumia? Huyu mimi sijamuibia, huyu nimemuuzia, hiyo ni mali ya kwake, akitaka kauze au akitaka niuzie. Sasa mimi nina hela ya kumnunua ndo nimwambie. Huo ndio utaratibu wa kisheria, na kama wewe umeona kwamba kuna kosa, aende mahakamani. Mahakama ndio yenye mamlaka ya kuniambia mimi nimlipe au nisimlipe.
Mimi kwa jina naitwa Anna Stella John Malaki, ndio mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo Katavi. Sisi kama Ngome, mnatuona hapa nyuma wenzangu. Sisi kama Ngome kwa kweli tuna masikitiko makubwa tunapokutana na madhara kama haya kwa wananchi wakilalamika kuhusu migogoro ya ardhi. Na hasa tunaumia sana tunapoona wanawake wenzetu, tena wazee wa miaka 80 wanalalamika na kulia kuhusu migogoro ya ardhi ambayo wameikalia kwa muda mrefu. Kuna bibi kizee yuko Shani, kuna mama mwingine yuko Milupwa huko, kata ya Misunkumilo. Katika kazi yetu ya kujenga chama tumekuwa tukipambana na kero hizo, wananchi wanatulalamikia.